Tunapokwenda kusikiliza mahubiri ya asubuhi ya leo, ujumbe wetu unasema kwa neno lako nitafanya tena. Kwa neno la Kristo nitafanya tena. Nasema kwa neno lake Master wangu nitafanya tena. Najua umefanya, umefanya sio mara moja, umejaribu sio mara moja, lakini sikia kile Bwana asema, kwa neno lake inuka tena, fanya tena na itakuwa katika jina la Yesu. Kwa neno lake, kwa neno lake nitafanya tena. Kwa neno lake nitafanya tena hiyo biashara. Kwa neno lake nitaomba tena. Kwa neno lake nitamwamini tena kwa uponyaji. Kwa neno lake nitamwamini tena kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uzima wangu. Nisikie mtu anasema kwa neno lako Jehova nitainuka tena. Kwa neno lako Bwana tutafanya. Sio kwa sababu kuna dalili nzuri. Kaa mkao wa kufanya tena mchana wa leo. Bwana amenituma, tunakwenda kufanya vurugu hazijawahi kutokea juu ya uso wa nchi. Kwa neno la Bwana tutafanya tena. Nisikie mtu anasema haleluya. Kwa neno lake, sio kwa kitu kingine, sio kwa sababu kuna dalili nzuri, sio kwa sababu kuna namna, kuna matumaini, sio kwa sababu kuna ujanja ujanja, sio kwa sababu nina uzoefu, sio kwa sababu naona kuna dalili zozote, lakini kwa sababu ya neno lake nitakwenda kufanya tena na itakuwa katika jina la Yesu. Nataka uingie kunisikiliza mahubiri mchana wa leo na asubuhi hii ukiwa na mtazamo huo kwamba kwa neno lake Kristo nitakwenda kufanya tena. Kama unanisikia sema haleluya. Walio tayari kufanya tena nipungie mkono. Ay. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa neno la Kristo nitafanya tena. Mwambie jirani haleluya. Haleluya. Nataka asubuhi ya leo uliamini neno bila kujali hali hiyo uliokuwa nayo na umekuwa nayo kwa muda gani. Amen. Amen. Wangapi wako tayari leo kuvunja kila kitu, kusogea, na bila kujali umefanya nini? Yaani mpaka sasa umekwisha kufanya nini? Katika hali yako isiyokuwa na matumaini, katika hali yako ya kukatisha tamaa, na mpaka sasa unafikiria hii haiwezekani, hii mbona kama sitoki, nimekuwepo kwa muda mrefu, nimepambana, nimeomba, nimeamini, vyovyote vile haijalishi, nimetoa, nimetumia uzoefu wote nilionao, nimeongea, nimeshauri. Yesu anasema fanya tena. Aliyenisikia aseme haleluya. Yesu anasema fanya tena, fanya tena. Lakini safari hii matokeo yake yatakuwa tofauti. Safari hii, mchana wa leo, mchana huu, nasema mchana huu, saa hii, siongelei kesho, nasema leo hapa katika ukumbi huu, magonjwa yanaachia mili ya watu katika jina la Yesu. Haijalishi umeomba kwa muda gani, lakini natangaza mchana huu, saa hii, saa hii, kwa neno la uponyaji wa Bwana magonjwa yanaachia. Kwa neno la Bwana minyororo inaachia. Kwa neno la Bwana ndoa zinapona. Kwa neno la Bwana waume wanarejea. Kwa neno la Bwana wake wanarejea. Na kila aliye na matumaini piga kelele haleluya. Sijui ni kwa muda gani. Kwa neno la Bwana hali zinabadilika. Kwa neno la Bwana vifungo vinaachia. Kaa mkao wa kupokea na kupiga hatua kutoka ulipobanwa, kwa sababu Bwana asema ni mchana wa kung'oka. Kama unaamini sema haleluya. Luka 5. Tutakwenda kusoma kisa kimoja katika Biblia, na yako mambo machache tutakaokwenda kuyapitia. Halafu baada ya hapo tutafanya vurugu. Mwambie jirani yako tutafanya vurugu. Vurugu zinaruhusiwa. Amen. Wangapi wamechoka na hali hiyo? Yaani una hali imekuchosha. Una hali imekuchosha. Kuna hali imekuchosha eh? Haya. Tunakwenda kuangalia watu waliokutana na Yesu katika sura ile ya 5 kitabu cha Luka. Petro pamoja na wenzake wamevua samaki usiku kucha, hawakupata hata kitu kimoja. Ni wavuvi wenye uzoefu, wamefanya kila linalowezekana. Asubuhi kweupe wako wanaosha nyavu, ikiwa ni ishara ya kwamba siku imekwisha. Lakini mwanaume Yesu alipoingia akasema siku haijaisha. Sijui uko kwenye hali gani. Yamkini umeanza kusema nimeshafanya. Nasema na mtu ambaye yuko kwenye hali ameanza kuosha nyavu. Kuosha nyavu manake game over, si ndio hivyo? Kwamba siku hii imeisha, tumevua usiku hatukupata kitu chochote. Sasa asubuhi imekuja, ngoja tuzioshe, tuziweke usiku tena tutakwenda. Wewe mtu unayefikiria namna hiyo, sikia neno la Bwana mchana huu huu, sio mpaka kesho usiku. Bwana atakwambia tena, tupa jarifa lako kwenye vilindi. Nisikie mtu akishangilia. Mchana wa leo tunakwenda kulitii neno la Kristo. Tutatupa tena majarifa yetu tuliyokuwa tumeanza kuyaosha. Ulikuwa umefikia kipindi hauwezi tena kuendelea kuomba, lakini mchana wa leo Biblia inaniambia, nami nimetumwa nikwambie, inuka tena, beba hizo nyavu, zirushe kilindini na utakamata samaki. Nisikie mtu anasema haleluya. Yesu amewakuta. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Najua ni habari ambayo tumeshaisoma sana. Hiyo IT mnaionyesha huko maandiko, basi utasoma mwenyewe hapo. Endelea kusoma, pitisha mpaka mstari wa 11. Utasoma. Sitakwenda kusoma kwa sababu inaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mchana kweupe. Amen. Mchana nini? Kweupe. Yesu anawafundisha watu. Anawafundisha watu kando kando ya ziwa, ya bahari, anafundisha kando kando ya maji. Kusanyiko likawa kubwa, hawezi tena kufundisha vizuri, maana wamemkusanyikia, hawawezi kumsikia wale walioko mbali. Akaona kuna mitumbwi miwili, akasema, akasogelea, akapanda kwenye mtumbwi mmoja. Mtumbwi huo ni wa Petro, Simon Petro. Hello. Alipoingia akamwambia Petro. Petro alikuwa anaosha nyavu, ameshakata tamaa. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Hakushughulika kwanza na swala la kuosha nyavu. Tuko pamoja? Akamwambia Petro, nisukume kidogo, nifanye kwanza mission yangu. Amen. Hebu nisukume kidogo, niingie kwenye maji ili upepo unapokuja nikisema watu wengi wasikie. Hakusema hayo, lakini mimi nayatafasiri, maana hiyo ndio ilikuwa sababu.
Sio tu kusogea kule, kwa sababu ukikaa kwenye bahari upepo unakuja, ukiongea wanasikia wengi zaidi, si ndio hivyo? Alafu kwa sababu walikuwa wanamzingira zingira, ikabidi asogee mbali ili afundishe. Amen. Tuko pamoja? Yesu akafundisha. Alipomaliza, mwambie jirani yako alipomaliza. Unajua mara nyingi tunapapala. Tunapapala. Unaona kama Yesu, mbona kama kuna vitu Yesu bado alikuwa anafundisha kupitia hali yako. Unanisikia mtu wa Mungu eh? Acha kwanza afanye mission yake. Wewe husika kwenye mission yake, kwenye kusudi lake. Maana Petro alimsaidia aingie kwenye maji ili afundishe. Amen. Tuko pamoja eh? Kanuni ya kwanza tunaipata kwenye maandiko haya. Unapotarajia Yesu kufanya ya kwake, achana na kufocus kwenye ya kwako, focus kwenye kazi yake. Umenisikia mtu wa Mungu eh? Umenisikia eh? Kanuni ya kwanza tunajifunza kutoka kwenye maandiko haya. Usiwe na papara. Petro alikuwa katikati ya shughuli yake ya kuosha nyavu. Alipoitwa na Bwana, njoo nisukume, akaachana na ya kwake, akaenda kumsogeza Bwana ili neno la Bwana liweze kuwafikia wengi. Hebu jipange kuwa tayari kutumiwa na Bwana ili aachilie neno kwa ajili ya hali yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa cha kwanza, Yesu anapofika anamuomba Petro. Anamuomba kwanza chombo na anamwambia msukume. Huyu ni mtu aliyekata tamaa. Huyu ni mtu aliyejichokea. Huyu ni mtu ambaye amevua usiku kucha, hajapata kitu chochote. Badala ya Yesu kuingia kwenye picha na kuanza kumwambia kwanza, pole Petro, unajua sasa ngoja nishughulike na jambo lako. Akamwambia, Yesu amekuja kufundisha watu kwanza. Amen. Alafu anamwambia hebu tumalize kwanza mission yangu. Hello. Unanielewa? Mchana leo nakutia moyo, komaa na mission ya Yesu. Nimesema ufanye nini? Ukomae na mission ya Yesu. Amemaliza kufundisha. Petro amefanyika kuwa sehemu ya kazi ya Yesu. Si ndio hivyo? Kila ambacho Yesu alikusudia kukifanya, Petro amekuwa mtendakazi pamoja na Yesu. Na sisi tumeitwa kuwa watendakazi pamoja na Yesu. Amen. Petro anakuwa sehemu ya kusudi la Yesu. Halafu baada ya hapo Yesu akageukia hitaji lake. Hakumuuliza. Amen. Yeye ni Mungu aonaye. Alijua shida yake. Hawa nimewakuta wanaosha nyavu. Ukikuta watu wanaosha nyavu, unajua walipata au hawakupata? Eh? Ni kawaida kuziosha kwa ajili ya matumizi ya kesho yake. Lakini kwa sababu yeye anaiona huo uhitaji wako. Amen. Kwa sababu anaona. Alipomaliza kusudi la kumpeleka kando ya bahari kufundisha watu ili wamjue Mungu vizuri. Unajua kuna kipindi tunaweka mahitaji yetu juu mno. Yaani unafikiria kwamba kana kwamba Mungu kabla hajaligusa basi hakuna kinachoendelea. Bado anafundisha. Nisikie mtu wa Mungu, bado kuna jambo anafanya. Anachotaka wewe na mimi tushiriki. Yaani kuna watu wanakata tamaa. Anaona sasa mimi hili jambo limesimama, hili jambo liwepo, wala sitamtumikia Mungu. Petro bado aliitwa kwanza ashiriki pamoja na changamoto zake. Aya. Na ninakutaka mchana wa leo, bila kujali, ndani ya moyo wako anza kubadilisha, uanze kugeuza, uanze kujiseti ya kwamba bila kujali hiki ambacho kimekuwepo, nimeutoa na kudhamiria ndani ya moyo wangu kulitumikia shauri la Yesu Kristo. Na Yesu akiona hivyo atakupa neno la kutupa tena jarifa katika vilindi. Nisikie mtu anasema haleluya. Changamoto yetu kubwa, tuna focus mno kwenye mambo yetu. Yesu anajua, Biblia inasema kabla hata haujaomba yeye amekwisha kufanya nini?
Anajua. Usifikiri maumivu unayoyapitia hayaoni. Petro alikuwa bize. Unaosha nyavu, umetoka kapa usiku. Nafikiri utakuwa unaziosha unaimba nyimbo. Hata mtu akikuangalia kwenye sura anajua huyu jamaa amepigika. Petro ni mtu mzima, amekaa baharini miaka ya kutosha. Anajua kuvua, lakini hakupata kitu chochote usiku huo. Baada ya hapo Yesu akaligeukia hitaji lake. Haleluya. Na ndicho Yesu alichonituma mchana wa leo, ya kwamba Yesu anageukia sasa hiyo changamoto yako. Muda wa kuosha nyavu umekwisha. Ni wakati wa kutupa tena kwenye vilindi. Haya katasi kamanda zikipa. Yesu anamwambia Petro, rusha jarifa kwenye vilindi. Kijana wa miaka 30 anamwambia mzee mzoefu wa baharini aweke nyavu zake kwenye eneo ambalo huwezi ukapata samaki na wakati ambao huwezi ukapata samaki. Samaki hazivuliwi mchana ati eh? Si ndio hivyo? Na haziko kwenye maji marefu. Samaki zinatafuta kwa kulingana na aina ya samaki kwenye maji aina yake fulani. Sikia Petro anasema nini? Bwana mkubwa, tumekesha. Umenisikia? Tumefanya nini? Tumekesha. Kwa lugha nyingine anasema uzoefu wa kuvua bwana mdogo ndani ya moyo, ila nje anasema bwana mkubwa. Ninao. Kwa habari ya kuvua ninaelewa. Kwa habari ya kufunga nimefunga. Amen. Kwa habari ya kuomba juu ya hiki kitu nimeomba. Ndio nasema na mtu wa namna hiyo mchana wa leo. Lakini nimetoka kapa. Amen. Hicho ndo alichonituma Bwana mchana wa leo. Kwa habari ya hali hii, kwa habari ya ndoa yangu, kama ni kuomba nimeomba. Kama ni kufunga nimefunga. Kama ni kulia nimelia. Sikia neno la Bwana. Anasema hivi, tupa tena jarifa kwenye maji. Kwa habari ya muujiza huu ambao nimekuwa na kuamini, nimefanya kila linalowezekana. Hamna kitu. Nimetoka kapa, nimechoka, nimeongea na watu, nimeshauriwa, nimefanya kila linalowezekana. Nilisoma na kakozi kengine kadogo, nikaongezea kwenye kozi yangu ya zamani, mambo bado yamekwama. Nimefanya application za kutosha. Nina haki yangu ninayoidai. Nimewaendea watu kwa kila namna. Nimewapeleka mpaka kwenye mabaraza. Hakuna dalili zozote za kurudi. Nimefanya juhudi zote. Mchana wa leo tunakwenda kurusha tena majarifa yetu kwenye vilindi, na Jehova Mungu muumba wa mbingu na nchi atafanya. Haleluya. Unainua imani yako eh? Unaona unatoka eh? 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 Mm-hmm. Sasa kuna jambo moja. Petro baada ya maelezo yote anasema hivi, mzee, bwana mkubwa, ameelezea vijisababu vyote anavyofikiri vinaweza vikazuia. Akasema hivi, lakini kwa neno lako nitafanya. Amen. Kwa neno nita. Sasa mimi sichukulii hapa tu. Yaani ninachokwambia kwa neno lako sasa sio uchukulie hili hapa.
Ni hivi, Bwana amenituma leo nikwambie itakuwa. Kwa siongelee nilichokisoma tu hapa. Hiki nakitumia kama kielelezo. Neno ambalo utafanya ni kwa sababu Bwana ameniambia nikwambie. Kwa neno hili ninalokuambia, libebe, fanya na utatoboza. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, sijui nikwambie kwa level gani, kwa maneno mangapi. Na sitaki kuelezea sana. Wewe amini. Haya, wewe amini kwa neno lako. Petro akasema kwa neno lako nitafanya. Biblia inasema akafanya, si ndio hivyo? Akachukua nini? Hatua. Akafanya kile kile alichokuwa amefanya kikashindikana. Hello? Najua umeomba hukuona matokeo uliyoyatarajia. Leo nataka uombe tena. Kuna mengine anahitaji kuchukua hatua fulani. Ulishazichukua huko nyuma. Unajua, ulishaelekezwa, unajua. Umezichukua. Ndio maana nasema na mtu specific kabisa. Yaani mtu mmoja mmoja kwa hali yako. Amen. Kafanye tena. Nimesemaje? Kaichukue tena hiyo hatua tena. Useme nishaifanya ikashindikana, ichukue tena. Amen. Ichukue tena. Ichukue tena. Sasa Petro aliweka tumaini lake, aliweka imani yake, aliweka kila kitu kwenye kile Yesu alichokisema bila kujali uhalisia wa mambo. Amen. Bila kujali vikwazo. Iko miujiza inaenda kutokea hapa leo katika jina la Yesu. Na walipofanya hivyo, Biblia inatuonyesha walipata matokeo makubwa sana. Ziko ndoa zinakwenda kupata uponyaji haujawahi kutokea kwenye historia ya ndoa yenu. Leo wako waume waliokimbia wanakwenda kurudi, watatembelea tumbo katika jina la Yesu. Hawezi kuelewa, vijana hamwezi kuelewa nikisema kutembelea tumbo. Watakuomba msamaha kama kwamba hukuwahi kufikiria wanaweza wakafanya hivyo. Wako wake watakaofanya hivyo. Uko tayari kwa ajili ya miujiza ya Bwana? Sasa sikia walichofanya, kitu kimoja ambacho nataka usikisahau. Waliporusha wakapata samaki wa kutosha. Sawa sawa, eh? Samaki wa nini? Hawakuwa wachoyo. Amen. Wakawaita na washirika wao, wakawapa na wenyewe samaki. Boti zote zikajaa. Sasa sikia, sikia. Muujiza huu ulikuwa ni ishara. Na ndio maana Bwana amenituma. Nimekuwa namuomba Bwana amfanyie mtu ishara, akutambulishe kwa watu. Muujiza unaokwenda kutokea, miujiza inayokwenda kutokea mchana wa leo ni ishara. Ni ishara za kukutambulisha.
Wainjilisti tukwaga tunasema zamani, upate sehemu ya kuegemea kuanzia leo. Yaani upate sehemu ya kuegemea. Kila ukikutana na kitu utasema Mungu uliyenitokeleza. Hii ni ishara. Na huu ulikuwa ni ishara. Alipomaliza akawaambia njoni, hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Ili wajue na lile ambalo Bwana anakwenda kufanya kwa mtu mchana wa leo, ili ujue ya kwamba katikati ya upinzani, katikati ya kukata tamaa, katikati ya maumivu, katikati ya kukosa, Jehova muumba wa mbingu na nchi bado anaitwa Jehova. Ili wajue Bwana ataka kutambulisha mchana wa leo. Bwana ataka litambulishe kanisa mchana wa leo. Bwana ataka atambulishe huduma hii mchana wa leo. Hatutakwenda kutafuta kujitambulisha, lakini Bwana atutambulisha yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Yoshua, Musa alipokufa akainuka Yoshua. Bwana akatenda muujiza kwa kupitia mikono ya Yoshua. Na Biblia inasema ili amtambulishe Yoshua kwa Israeli ya kwamba kama alivyokuwa na Musa bado yuko naye. Bwana mchana wa leo anakwenda kumtambulisha mtu ili ndugu zako, ili majirani zako, ili ukoo wako, ili kizazi chako kijue ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Nisikie mtu anasema napokea. Ni muujiza wa utambulisho, ni ishara. Biblia inaongea kwa habari ya ishara, ajabu na miujiza. Mchana wa leo Bwana amenituma kutangaza ishara katika maisha ya mtu katika jina la Yesu. Bwana amenituma kutangaza ishara kwenye maisha yako itakayokutambulisha kwenye hatua nyingine, asema Bwana. Na kama unaamini sema amina. Lengo lake lilikuwa ili hawa wawe wavuvi wa watu. Lengo lake ilikuwa sio tu wapate faida, na ishara anayokwenda kufanya juu ya maisha ya mtu sio kwa ajili yako kujisikia vizuri, bali kwa ajili yako kulitumikia shauri kamilifu la Jehova. Na kila ambacho kimekuwa ni kizuizi kinakuzuia usilitumikie shauri la Jehova mchana wa leo, kama Mungu aishivyo, tunakisambaratisha katika jina la Yesu. Nisikie mtu, nisikie mtu, nisikie mtu anayenielewa mchana wa leo. Oh, samataka kenda zika mahatazike jima takazike mata. Akawaambia sasa mtakuwa wavuvi wa watu. Nakumbuka hawakuchukua hata samaki moja, waliwaacha samaki wote, kwa sababu hii ilikuwa ni ishara. Hawakuchukua chochote, hawakwenda na chochote. Alichonituma Bwana mchana wa leo ni utendaji kazi wa ishara kwenye maisha ya mtu itakayokutambulisha kwenye level nyingine ambayo Mungu amekuitia. Na kuanzia leo kwa ishara hiyo utatembea kwenye hiyo level, utatembea kwenye hiyo level, utaoperate kwenye hiyo level, na dunia itajua ya kwamba yuko Mungu asiyejali majira, asiyejali mipaka, asiyejali chochote. Akiitwa, akiamua kumtambulisha mtu, anamtambulisha. Bwana atutambulisha, Bwana akutambulisha, Bwana akutambulisha mchana wa leo. Na kama unaamini sema haleluya.
Najua yako mambo yaliyokukamata yamekuwa yanakuvuta. Unalijua shauri la Mungu, unajua nini unatakiwa unatembea nacho, lakini kuna jambo lililoingia lililokukatisha tamaa. Bwana anakwenda kutenda ishara mchana wa leo, kuliondoa, kuliviringisha, kulisambaratisha, ili ukajue ya kwamba Bwana asimama na wewe kwa ajili ya makusudi yake, na utatembea na utasogea na utainuka na utalitumikia kusudi kamilifu la Jehova. Oh, Bwana nakubariki. Yesu amenituma nikutangazie wewe mtu uliye katika kundi hili, nimetuma nikutangazie wewe mtu unayeangukia. Hii sio mchana wa kucheza cheza, sio mchana wa kulealea, sio mchana wa kubembelezana, sio mchana wa kuwa na mashaka. Wagonjwa watapona, viwete watatembea, masikini watainuliwa. Bwana anatenda, amenituma nami nasema kama sauti yake yeye aliyenituma. Sijaweka maneno haya ili nije nikufurahishe, na yasema ninayoyasikia Baba akiniambia pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Rusha. Wewe ukijisikia kuanza kurusha vilindi, rusha, usisubiri nimalize. Wewe ukijisikia kuanza kurusha, sema tena, omba tena, tamka tena, tabiri tena juu ya hali hiyo, mwitie Bwana tena. Iko neema jioni ya mchana wa leo, Bwana ameachilia neema, naye akanituma kama mtumishi wake nije nitamke, nami nimesema alioniambia Baba, nami nimetamka alionituma Baba. Ni wajibu wako sasa kurusha tena, rusha hizo nyavu kwenye vilindi vya mataka. Unaweza ukaanza kuomba, usisubiri, ndio wakati wenyewe, ni wakati sasa, ni wakati sasa. Nasema ni wakati, nasema ni wakati, nasema ni wakati. Nilikwambia mchana wa leo tunakwenda kufanya vurugu ambazo hazijawahi kutokea, na dunia ijue na kuzimu ijue ya kwamba wako watu waliotibuliwa na Bwana, walioamua kulipokea neno la Bwana pasipokuwa na mashaka. Mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba. Jakamakataka rekayamakata jekamakataka kerabasaka kerebosika yandakaraba jikamakataka. Kila minyororo achia, kila minyororo achia, kila minyororo achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Uliye mgonjwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ishara ya uponyaji katika mwili wako. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya madhaifu, achia, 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 achia kwa jina la Kristo, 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 achia. Ora kateka. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji itembee sasa katikati ya kusanyiko hili. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya ufufuo itembee sasa juu ya maisha ya mtu katika jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji itembee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Masaka makata, reka ya makata, raka ya makata, jekemokata, raka ya makata, resakama, rika ya makata. Waume wanarejea, ndoa zinapona, Kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yanatoka katika ndoa, waume wanarejea, wake wanarejea katika jina la Yesu. Ni saa ya miujiza, ni saa ya miujiza, ni saa ya miujiza katika jina la Yesu. Jakamakata reka ya mama. Zimandakata, kansa zinaachia. Nasema kansa zinaachia. Nasema HIV inaachia katika jina la Yesu. Nasema HIV inaachia. Nasema HIV inaachia. Nasema migongo inapona katika jina la Yesu. Migongo inapona. Matumbo yasiyokamata watoto yanakamata mchana wa leo kwa jina la Yesu. Dhambi inaachia iliyowafunga watu kwa jina la Yesu. Ni saa ya ishara, ni saa ya miujiza, ni saa ya kukombolewa, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Masakamakata. Haki yako inarejea. Dhuluma iliyofanyika juu yako inalipizwa mara saba. Tupa tena nyavu kwa jina la Yesu. Haki yako inarejea, haki yako inarejea, haki yako inarejea, haki yako inarejea, haki yako inarejea katika jina la Yesu. Ikawe ni ishara, ikawe ni ishara ya kwamba Bwana ameamua kukupeleka kwenye viwango vingine, kwenye level zingine. Masakamakata, katika kulitimiza shauri lake, katika kulitimiza kusudi lake, katika kulitimiza kusudi lake. Ishara zinadondoka, ishara zinaondoka, zinadondoka kwenye biashara yako, ishara zinadondoka. Bwana athibitishe ya kwamba hilo ni eneo Bwana amekuita ili ukamtumikie. Hiyo mikwamo kwenye biashara yako na isambaratisha katika jina la Yesu. Ukapokee ishara kwenye biashara yako, ikiwa ni saini, ikiwa ni ishara ya kwamba Bwana amekuita ukafanye biashara, usogeze ufalme. Pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Masakamandeke. Litupe jarifa tena, lirushe jarifa tena. Unasema mchungaji, nimeomba, lirushe jarifa tena. Unasema mchungaji, nimefanya yote. Sikia neno la Bwana asema, rusha tena, rusha tena, rusha tena. Inua imani yako kwa Yesu. Ishara zinatokea, ishara zinatokea, ishara zinatokea. Na alimwomba Bwana akutambulishe.
Na alimwomba Bwana akutambulishe, naye akasema nitamke hili ili afanye ishara kwako akutambulishe. Sitakutambulisha mimi, sitakutambulisha, sitakutambulisha, wala wewe hutanitambulisha. Na alimwomba Bwana atutambulishe, na akasema tufanye tena. Akanipa neno hili akamwambia, waambie watu wangu wafanye tena ili nifanye ishara ya kuwatambulisha. Ni baraka kutambulishwa na Bwana. Pokea utambulisho katika jina la Yesu. Pokea utambulisho katika jina la Yesu. Bwana akutambulishe. Bwana akutambulishe kwa ishara. Bwana akutambulishe kwa ishara kwenye maisha yako. Bwana akutambulishe kwa ishara isiyofichika. Isiyofichika. Kila mtu ataiona, haihitaji maelezo. Ni ishara anafanya, anakustamp kwa ishara. Na kila atakayesikia atajua ya kwamba Bwana amekutambulisha. Na kila atakayekuona atajua kwamba Bwana amekutambulisha. Nimemsihi Bwana atutambulishe pia kama huduma. Na Bwana asema anatutambulisha. Anakwenda kututambulisha. Hatutakwenda kujitangaza mahala kokote. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, akatuokoa, akatuita, akatukusanya mahali hapa,